Tuone kama hiyo mkono itarudi. Tulikuwa ndo alikuwa
Huyu ameshawapea style kama tatu. Mi tayari mbili, si nimalizie moja alafu tuende kipindi next.
okay.
Hiyo ingine ni missionary. Hiyo ndo yenye imethibitishwa mpaka kwa katiba.
Okay.
Missionary ndo tunaijua mpaka kwa katiba.
Mpaka constitution imekubali.
Hiyo ingine ni mambo yenu ya uhuni tu mna.
Okay.
Scorpion Kadunga.
Yeah, exactly.
You know that?
Na wheelbarrow.
You are the one to tell me about it.
Mnajua wheelbarrow? You people are so amateur when it comes to these things.
Niambie please. Okay.
But ni kama mnajifanya juu sielewi vile mnachekacheka behind the camera, mnajua hizi vitu. But me, I've just read them on internet. I've practiced a few, I can't lie.
Okay.
But zingine tu nimeona kwa internet.
Okay.
Jumanzi 69 ni nini surely?
Are these two people dating? Are these people together? Where are these people at right now? These are the LGBTQ ambassadors in the Gay Rainbow Final here in Sex and Kinks show in Nchapie TV. Remember to subscribe. Remember to turn on the notifications bell. Remember to leave a comment after this show. Hi, Rayton.
Hi.
Hi, Jude.
Hi.
Nchapie.
Tuchapiane. Nikuchapie.
Tuchapie, tuchapiane.
Nichapie, nikuchapie,
Tuchapiane.
tuchapiane, right?
Aya.
Yeah, welcome to the show. You people are looking good.
Thank you.
That's the only other name we have now.
Okay, looking good.
Looking good. Yeah.
And we love you people.
We love you too
Thank you.
You love me too?
for the support.
You
You love you.
Well, as a general,
Jude, you are general.
you know, you might be dating a police and I am not risking my life.
Oh.
Okay.
Kuna sitaki watu wakuwe wajane.
Uh-huh. Okay.
I'm joking.
So welcome to the show.
Yeah, thank you.
We are here to wrap up the Sex and Kinks show. Imekuwa for a long time, and then you as the ambassadors of this thing in Kenya, the LGBTQ plus in Kenya, you are here to wrap up na mfunge sasa mseme Pride Month tumefunga kama Nchapie TV. Hope you are ready for it.
We are.
Always.
Okay. Yeah, so these people who are looking at us hapa hivi wako like, we just want to know, are these people wako pamoja au watu kuna mwenye ako hapa wako like, oh, who are these people wenye wanapendwa? They want to know who are these people. So we'll just start with where you people met, like mlipatana aje, that story.
Okay, go on.
Answer.
Where we met?
Uh-huh.
We met in a recreational facility where we were both having fun.
Mm-hmm. Okay.
And I think we saw each other.
Uh-huh.
I actually feel like we were not intentional about the meetup, and we didn't know either if anything else could grow out of that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, so maybe yes, what it has.
As he has said, we met.
Uh-huh. Uh-huh.
Okay, I'm the one who talked to him first.
Uh-huh. You approached him.
Yeah. Yeah. But I just complimented about how he was looking.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Ana ilikaanza aje because you went ukamapproach in the previous uh-huh.
The best part about our relationship is that we started as business partners.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We saw the potential in each. Like, you can do this, I can do this, you have this, I have this.
Mm-hmm.
Let's have something in common. We see where it goes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we were so excited and overwhelmed about the fruits that we had after a short while.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we thought, why can't we make this thing so real in a way that we don't need to have so many times to act, but just to do whatever we are.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And we thought it was a good idea, good advice.
Mm-hmm.
We took it from there.
Okay.
Yeah.
So you just started as business partners and then feelings zikakuja zikatokea hapo kwa nini?
Exactly.
Kwa the nini.
Yeah.
So in the start people were asking you, and also the trailer that we made for the coming soon of this show ilikuwa like, are you gay? So everybody was like, is Rayton Sun gay? When Manzi wa Meru was approaching you.
I have never understood why so many people are so concerned if I'm gay or not.
Mm-hmm.
But I don't think if I was straight, I would meet Jude.
Mm-hmm.
We would have the kind of relationship after.
Okay.
And I want people to understand that state of being gay is just a matter of choice.
Mhm.
There's nothing powerful than love in this world.
Mhm.
I usually tell people, even the people who are killing people in the street, they have that one person that always they go back and say, I love you, and you are the only person who can make me calm down.
Mhm. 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 Mhm.
And that person might be a killer even in the street.
Mhm.
So there's nothing more powerful than love. You understand?
Mhm. Okay.
So that question about yeah, you guys straight, I will never answer it. I just say I'm in love and I with only him.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
And now which year is this that you guys came na mkapatana?
For how long have you been online?
We're almost hitting 2 years.
Yeah. So we can say like a year and a half that has been serious, consistent.
A year and a Mhm. Mhm.
Leave alone the ups and downs, the other half.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Mhm.
So
Yeah. And now sasa mmekuja mmepatana, you have decided we are doing business, then feelings zimekuja zikatokea. Now, how was life after? How was life after now mmeshakuwa a couple?
you know life's better, you can say that.
Well, tukipatana of maisha ilikuwa haikuwa mpoa, to be sincere, because I was hosted, he was hosted, and we trusted in each other.
Mhm. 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 Mhm.
I'll say that.
Mhm.
And in that span of hiyo mwaka na I think maisha tu imebadilika tu, you see.
Mhm. Mhm.
So I'll say currently iko poa, but tukipatana haikuwa poa kabisa kabisa.
Mhm. Mhm.
So that means we're here for each other, and it has brought growth.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. And now sasa mkakuja mkapatana, that was the first experience, then mkakuja mkafungua the accounts. Like, did you have these accounts before meeting ama mlikuja to have the social media thing after meeting?
Well, I had the account because he used to know me.
Mhm. Okay.
So not that I was not very, very active, I'll say that, but I was kind of popular because people used to know me.
Okay. Okay.
I guess on YouTube I had like 16,000.
Yeah,
Mhm.
Yeah, 16.3
16.3.
Mhm.
subscribers.
Mhm.
And TikTok I was almost like 100 and something
You are
Mhm.
thousand,
134.
Mhm.
134,000 followers.
Mhm. Mhm.
So you see, I was kind of popular.
Mhm. Okay.
So hata nikimpatana na yeye alikuwa, I'll say, like a fan.
Mhm.
Yeah.
Okay. Okay.
Yeah, so haikuwa, sikuwa sana time mob ya kuji explain vitu mingi.
Mm. Uh-huh.
Yeah, hebu sasa aseme.
Okay. You know, before we met, I was doing something different.
Uh-huh. Mhm.
He was doing what he's doing up to now.
Okay.
I was doing music, seriously in music, and even in campus, I went to do music.
Okay. Mhm.
But after some times, I quitted the music before meeting him.
Mhm.
So my previous channel was terminated for some issues.
Mhm. Yeah.
So when I was meeting him, I had another channel, but very small channel that had no views.
Mhm. Mhm. Mhm.
And I also had another one where I posted an interview interviewing his ex, but I posted a video.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's why it's like, this person posted my video, so I have done something good.
Mhm.
You see, when you see someone has done something online for a while, when they compliment it, you feel like it's worth it.
Mhm. Okay. Okay.
That's what I felt.
Mhm.
And maybe when I was meeting him, I was like, I know this guy, but I used to hate him though.
Okay. Mm.
Yeah.
So okay, hiyo siku before meet au kuwa unampenda, that is.
Yeah. I used to hate him because I was like, what is he doing?
Mhm.
You understand?
Mhm.
And that's why I usually say love dissolved everything.
Mhm.
Mi manze ningeambiwa ati naweza kuja ati nikae na Jude mahali, I was like, what the hell is happening?
Uh-huh.
Because he was so dark, first of all. I used to see like he's just finding the style.
Okay.
Anatafuta style ya online.
Okay.
Alikuwa anajitafuta like ndo amevaa wig oversize.
Yeah.
Sometimes he does not even know the color.
Okay.
Sasa after some times, okay, mi siku live sidhani kama nilimpata akiwa ati ule mtu bado anatafuta maisha.
Okay.
Nilimpata ako mahali, unaweza piga mtu naye picha na kuwa unajivunia like this person is clean, you understand?
Ulikuwa na Jude, okay. Yeah.
So I feel like tulipatana wakati Mungu alikama alijua wacha kwanza huyu tutengeneze wewe, tukutengeneze wewe, mpatane wakati mtachukiana.
Mhm. Mhm.
But before then I used to hate him.
Mhm.
That's exactly the opposite of how I feel about him today.
Okay.
The hate has been reciprocated.
Okay.
Yeah.
So you really love these.
Ukimguza huyu nitakuua.
Uh-huh.
Yeah.
I know.
Haijalishi we are in a relationship or not, because you have really done a lot of things.
Okay. Okay.
That's why I say hata even to the other couples wenye atakuja about in this community, watapata baiko set mali, before tufikie level ya hii couple, we need a lot of work, a lot of time, you understand?
Mhm. Yeah, yeah. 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 Yeah.
Because nafikiri many people will come and itakuwa like we are planning what to do, but yetu ilikuwa ina come to out of the free will.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Na sasa that has been you meeting Jude, na sasa mmekuja Mmeamua kufungua their accounts. Sasa we are living in a country whereby the gay community is not acceptable by these people who are out here. Like, how did you face, like, did you face this kind of thing after mmeanzisha the content creation and started identified yourself to the audience as gay couples?
Wow. I feel like it's very, very different and was and is very different because I feel like people love us so much and compared to other gays, I'll say that because you might find other gay, other like people, unapata a lot of hate even in the comment section. But I feel like yet people love us so much, I'll say that. Hata kama kuna zile comments tu, zile tu za watu wa kawaida, zile wanarusha tu matusi kidogo kidogo, but ours is very, very different. People are viewing us in a very different way. Not like hao ni wanaume. No.
Okay.
People view us in a very different way and people love us, to be sincere, because we have even we have a lot, yani hata watu aged, but they love us so much.
Okay.
Na ni watu tu wako kwa kama kanisa ama nini. I'll say that because people find like because watu wa kanisa hawafai kuwa na interact na watu kama sisi. So I feel like yetu iko so different because our support system it's very, very strong and it's from people watu wengine they cannot even expect ati hao watu wanaweza pendwa hivi. So yetu haina hizo critics mingi from the community. Yeah.
Now, talking about the people's perceptions, let's start from the inner circle, mahali mmetoka, your family.
Yeah.
Now you are out as couples. Now, how was the families, your families, their first circle reaction to you being a couple?
I'll first start by saying my family loves him so much, and I think they loved him the very, very first day they met him. From my sisters to my mom to my dad, everyone. And yani mi na feeling tu it's God made this happen. Because nothing, we are forcing nothing. Everything is just coming by itself. Ona vile unaweza ng'ang'ania kitu happen.
Yaani ina flow tu.
Sikung'ang'ania kitu yoyote. Hata tukienda home, because tunaendanga hata home tunalala hata siku tatu.
Okay.
Tuko tu na mama anajua huyu akulagi nyama sometimes. Yani you see ile motherly love iko so much, like mtu hawezi expect. So I'll say that my family loves Rayton so, so much that ni kama sasa mtoto wetu sasa. Hata sasa you see relationship sasa, we are like family now. Yeah.
Okay. That's amazing. And to you, Rayton, sasa if I may nitakurudisha nyuma, I'll say that hiyo ukipatana na Jude, because that time Jude alikuwa, everybody knows Manzi wa Meru, you met him akuwa Manzi, you met Jude akuwa Manzi wa Meru.
Yeah.
Now, like, to you sasa you must come out, watu wajue you and Jude are couples. Like, how was the first experience?
To be honest, I had the courage and said, like, let anything happen. But after the incident, like 2 weeks, 3 weeks later, I even went out to my channel and said, I'm not gay, I was just kidding, sorry guys, and all that. Because I felt like it has come with a lot of pressure that I never expected. You see, everybody just down here, the people, those who don't have numbers, they're like, I want to be famous no matter the case. You understand? But the moment you are out there, you're at the limelight, first of all, utaogopa kwenda na matatu.
Okay.
Secondly, utaogopa kukula wa kibanda. And that's your budget. You understand?
Okay. Yeah.
So to an extent, you need to be a don't care to fit into this life.
Okay.
For me, it came with a lot of repercussions, and I was like, what am I going to do? Not even about the family, not about even my dad, not about my brothers. Not, that was not even my big concern.
Okay.
But now, where will I step? You understand?
Okay.
Previously, by coincidence, I had done a video on the Pluto with a girl akinicheat. So people are like resonating. Might it be a reason as to why you turned to the other side? Of which it wasn't a reason.
Okay, yeah.
People are relating because in the comment section it'll be like, huyu si ni kijana ule tulimpata kwa Pluto. Because personally, nikipatana na mtu, we do something so serious in a way that hata mimi mtu tukipatana hizi niambia aita Rayton, Chali ya Manzi wa Meru. Huyu si ni yule kijana wa Pluto.
Yeah.
That's how I am. Once I do something, I do it very seriously. And that's why you see, once I'm disappointed, I'm like a bomb. I explode and I don't really care about anything. But what I can say, whatever I have is not what I expected. Where I am is not where I expected to be. I never thought that naweza pita kwa barabara watu waniite by my name.
Okay.
That's something that I really enjoy about it.
Yeah.
Yes, I don't love attention, but calling me by my name and not harassing me is something that everybody should be happy about.
Mm-hmm. Yeah.
So I'm just proud about it.
Mm-hmm.
I have never regret or felt like I need to take a turn about what I decided at the first.
Okay.
Yeah.
Yeah. So now that is now part of your personal, like now you are out, watu wamewajua, that's the personal differences and then the family differences.
Yeah.
Now to the community, I've said that about the thing of harassment. I remember in the lesbian edition, we had a story ya a lesbian aliharasiwa in pipelines, alikuwa amevaa kama boy, then the men walikuwa wanampiga, then another one was raped.
Yeah. Yeah.
Yeah. So like, has that happened to you, the harassments?
As he said, we are really loved. Hata huwezi jua kama sisi ni a very strange couple.
Mm-hmm.
You understand?
Mm-hmm. Mm-hmm.
We have gone to different cultures and we say this again over and over.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We are just amazed by how people just appreciate us.
Mm-hmm.
We even like, kwani watu wa comment section wako when we go live in things.
Mm-hmm. Yeah.
We don't even understand what people say in comment section because it is totally different how we are treated.
Mm-hmm. Mm-hmm.
About the harassment, I have had those cases.
Okay.
People have been harassed because alikuwa ametransgress.
Mm-hmm.
I have never seen that.
Yeah. Mm-hmm.
Maybe akitransgress ama transcode hawezi tembea, atachukuliwa na Uber kwa mlango, tuende mahali tunaenda turudi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Maybe that's the reason as why we have not noticed harassment.
Mm-hmm.
But vile tunapatananga na watu, sina hata earrings zake, style za kuweka nywele, I'm there and nothing happens.
Mm. Mm-hmm.
We are not that strong or like mtu anaweza tuogopa. We don't have bullets, but people really respect us, the fact that we came out, we showed people anything can be a family and anything can be made beautiful out of any ugly thing that people think about.
Okay. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
And our relationship has been very mature in a way that we are not, hatuko tu hapo kulambana midomo. We have so much that we are creating that people can appreciate.
Mm. Mm.
That's the only way to escape the matrix of hawa na nini sawa wanafanya tena hawa.
Mm-hmm.
We have more than that.
Mm-hmm.
And people really enjoy the fact that tunawaonyesha vitu hawajawahi ona.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Ndio maana mimi leo nikienda ni research about kuku tamu na mbuzi tamu, nobody cares about that. But nikuja leo nimwambie, let us show people how we cook viazi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
People will be interested.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Now that's now mmekuja mmekuwa a couple of which is amazing. Like being a couple, like mmekuwa mkipata the approaches from maybe the straight community. Let's start from the straight community. Like, have you been getting approaches like watu they admiring your life, maybe kwa sababu anaona you are relating well with Jude, anakukujia, ama juu anaona una relate well na Rayton, anakukujia na anataka kufanya this thing with you?
Go on with that.
Tuanze na wewe.
Okay, what I may say, first of all, about the being appreciated, we are not only appreciated by people who are queer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Even, in fact, queer people don't appreciate us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They think having one of us, they can have a relationship like ours.
Okay.
Personally, I would say, as I told you, we never planned for a relationship.
Mm.
By the way, I was very homophobic, to be honest.
Mm-hmm. Okay.
Very homophobic. I've been exiting like 3 houses.
Mm.
Nimehostiwa like mtu analeta mambo yake, I'm like, no.
Mm. Mm-hmm.
But vile tulipatana, nilijipea tu my thoughts.
Mm.
Why should I meet these people constantly?
Mm.
I was like, mi siwezi kuwa gay, bro. Like, what the fuck?
Mm.
And it is true even today.
Mm.
Peke yake kwake ndo sikuangi homophobic.
Mm.
Kwa mtu mwingine I'm like, bro, unadu. Una understand?
Mm-hmm.
I sielewangi why, or maybe you can't say even it's loyalty.
Mm. Mm.
Loyalty does not act that way, but kuna vile na feel like ni yeye peke yake, kama si yeye wacha ikae.
Okay. Mm.
So kwa approach ziko za watu straight, za watu maqueer ziko, na mtu akituma message namwambia huyu alituma, mtu akituma ananiambia huyu alituma, because we laugh like unadu hizi vitu tuko nazo, labda tuamue kuwa malaya, but in reality it is happen kwa mtu mwingine.
Mm-hmm. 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 Eh.
Yeah, we laugh because that's it happen aje.
Uh-huh.
You understand?
Uh-huh.
That's how loyal we are, and we are not intimidated by anyone.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Alisema nianze, so you have a point to make.
But you've already finished.
The approach is sasa is an
No, say you hata
Okay, the
individual.
replicate what I said.
approaches of course ziko, and from different people.
Uh-huh. Mm-hmm.
And people expect you can have me, you can have him at your own time because maybe you feel like you have a lot of money.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You can get me because at Jude, hi, come for a sleep. Alafu the person texting me, anaenda mpaka kwake, he do the same.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And we're like, huyu mtu amentext. Hata mimi amentext.
Okay.
We're like, mwambie tumefia, hata mimi acha nimwambie atume.
Eh.
Tumekula kula mafea by the way.
Uh-huh.
Yeah, like I'm like, what are you trying to do?
Yeah.
Mm-hmm.
So sometimes hizi vitu yani naonanga tu ni vitu tu za ufala because why should I come at your place to do what?
Alafu mimi na feeling iko so disrespectful.
Huh?
Uh-huh.
Najua kwa relationship, alafu na kuapproach.
Mm-hmm.
That means I don't even care about your fucking relationship.
I love the fact that unani approach, unamu approach.
Exactly.
Yeah.
What is that?
It's another kind of disrespect. So tukinotice that, we want to show you like we know you what you are playing and we can play the game better.
Okay. Okay.
Yeah. Tunaweza hata kuita mahali by the way na tukurecord.
Okay.
In fact, that is the next plan we have. Ni vile tu mambo yakaa sawa tena, tunaweza kuwa tunakuita alafu kifika unapata kamera ziko rolling.
Okay.
Nakwambia tulia ama tukupost. Yeah. So usicheze na hiyo maneno.
Unamwambia that's why you are recording.
Ukisikia tumekuita mahali tumekwambia kuja tufanye, jua kuna mtego mahali.
Kuna mtego mahali. That's amazing. Hizo sasa ni vitu zenye ziko kwa ground. Sasa tuingie kwa the internet.
Yeah.
Kwa internet, that's why we see you. Hapo ndo mahali if I want to see Jude, nitafanya kusearch Jude Magambo, I'll see Jude. If I want to see Rayton, nita search Rayton, I'll see. If I want to see you too, nitaingia kwa YouTube, I'll watch everything that you are doing.
Oh yeah.
Like now, let's talk about the dramas. Let me call them dramas.
Yeah.
Don't do this, don't do this, because they are real dramas.
In that's maybe they are dramas.
Yeah,
Yeah.
Maybe it's content.
don't do that.
I don't know. You are the one to tell me.
No, never sugarcoat anything. We are the only couple like hatujai clout chase.
Okay.
Iwe tu vile itakuwa like already mimi na believe tuko na mileage ya tukifanya tu kitu kama ni ukweli inaenda. Hatuna ile mpaka tumeisha mpaka tu clout chase ndo turudi online. Hata wakati tuli clout chase, wakati watu walikuwa wanasema tume clout chase, mbona tukuanza kupost videos immediately like, oh, this is what we are doing, music and all that. Tulingoja kwanza ika calm, then tukaanza kupost videos. Yes, as friends we don't really care.
Okay.
People think tumerudiana because our chemistry is so good that hata tukiwa marafiki nobody believes you're friends. That's the only problem we have. And we are not there to prove to anyone. Like we are friends, umekubali no. Umekubali yes. Like it's okay.
Okay.
Ako happy, niko happy, that is what matters. Yeah. Yeah.
Now, hapa hivi tuende hapo kwa hizo dramas of which you have allowed me to call them dramas.
Because they are.
Like what happened yenye lead to these dramas?
A lot happened that we can't talk about.
And the hell happened. And since we have healed, and I can look at his face and smile, he can look at my face and smile. It's an agreement that we made. It happened. But that's not the end of life. Let us figure out something else that we can do out of that. And people are like, we should emulate this guy. Kukosana sio kuwa maadui. Just do something you can do together. And that's what we did. We are looking forward to doing greater things, either in different dimensions, dynamics, and perspectives. But for now, we are doing what we are doing. Kama kuna any announcement we will ever make, we'll make it official. Right now, we just want to see how things are running. Wacha kwanza watu waongee, alafu sisi tutakuja kumalizia.
Okay.
Yeah.
Now, because me as your host, I had to stalk you guys, and because I had to make my researches, nijue what's going on and what the content that I'll bring to my audience.
Yeah. Yeah.
Sasa, if my audience will be asking, are you two dating?
If we will come and make an official statement about that in our accounts, not in any, we are not going to give these credits to any other channel apart from Nchapie. But when we make it official on our channel, we'll come and tell you why tumerudiana ama mbona hatujarudiana. For now, just enjoy what you're seeing between us. Yeah.
So that is.
But he can still say about it because I don't, when I answer, ensure he talks, because sitaki nimalize any statement.
Okay.
Yeah.
Jude, are you two dating?
Yeah. No.
Why are you shocked, my friend? Do you expect anything different from that? We look too beautiful like to be friends.
We are not.
Eh? Yeah, we don't look that. Guys, you should learn from us, by the way.
But we are too close to each other.
Actually, there's no difference.
We are trying to figure out some things, so because we don't want to get to such mistakes again.
Chaos again. Yeah.
Again, okay.
So by the way, this is the third month. Na watu hawaamini, by the way. This is the third month tangu tuachane. But huu mwezi we have been too close to each other because kuna vitu tu we want to observe them before we make the official agreement on what we can do.
Yeah.
So we are not dating at this nini, but I would never want to see him with anyone.
Yeah, so if I see you with anyone, you are going to jail.
So we're not dating, but no one is having anyone or yeah.
Cause let me tell you, we cannot observe about our behaviors tukiwa na mtu. Sasa mimi nikidate na yeye date, tuna observe behaviors za kila mtu asonge na maisha yake. But kama kuna kitu tuna observe like ni nini inaweza kuwa ilikuwa shida, ni wapi tunaweza change, we need also again to give ourselves time.
Okay.
We are not on this earth just to have relationships. We are here again to see what can we change in one's life. You understand? And that's the biggest part in our relationship yenye ukiona mtu anaenda you're like sasa italafu. You understand? Cause utatuachana alafu. You understand? Let me tell you, Once a relationship is too good online, to make it too good with another person is very different.
Mm-hmm. Okay.
Ukiachana hiyo the too good, forget about it, do something different content.
Yeah.
Aanze kupika, mimi nianze kuzunguka kwa street.
Mm-hmm.
Yeah, that's the only the option we have at the moment.
Mm-hmm.
Kama hatutarudiana ama tutaendelea kufanya content pamoja.
Mm-hmm.
You understand?
Okay.
Because watu walikuwa wameshatuzoea na different dynamic.
Mm-hmm.
Sasa nikisema ni date, hata nileta msichana, kila mtu atakuwa, hey, hata Jude.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They know kiwao nikiwa na Jude alikuwa ananitusi bado ananiambia nitafute msichana.
Eh. Eh.
Wajaribu nimlete.
Uh-huh.
So sometimes I feel we also have been brave about the internet. Tusikuwe too confused na the 70% of the comments, alafu the 30% is too full.
Uh-huh. Uh-huh.
You should be like, nikileta mdemu atakuwa like, ana vibe kama Jude.
Okay.
Nilipost kwa mfano tu nikapost.
Mm.
Mimi nimesikia mfano mahali.
Mm.
Kwa mfano nikapost them and like, hey, this can't happen.
Mm.
Manze hii haiwezi kuwa, hata Jude ako na vibe.
Yeah.
Kama hawatasema ako na vibe, watasema ndio mrembo kumliko.
Yeah.
Hata ikuwe si kweli, watasema tu hivyo.
Mm-hmm.
Cause kwa kuna mafans washampenda.
Mm-hmm.
Na nafikiria mafans wanapenda Jude wakiland kwa comment section yangu kutakuwa aje mpaka ule demo atatoroka. Same same happens to him.
Itakuwa noma.
You understand?
Mm.
So hatuwezi pia jiconfuse hivyo.
Mm. Yeah.
Ndio maana tuliagree kama hatutarudi kwa relationship online, hatutafanya kama urafiki pia online, haina haja tufanye couples goals again.
Mm-hmm.
Let us try something different.
Mm-hmm. Okay. And because I've told you I researched you na nikafuatilia about, even I saw you posting asking like, I think now this is what you said. I think this is now the time that the highest time that I should look for a girl. Like, were you meaning this thing, or like, do you sit down and maybe think about going back to be straight?
I have haters and I want to make them bitter.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You understand?
Okay.
I am a good person when it comes to disappointing people.
Mm-hmm.
Like you, when you advise me, I listen to you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But ukianza kuni advise na angle mbaya, napendanga ule mtu ako neutral.
Okay. Okay.
Unani advise and I like Rayton, naweza ku advise, but whatever you want to choose, do it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Napenda yule mtu anani advise akiacha rooms.
Mm-hmm.
But why do you have to constrict me like rudiana na Jude, na kama sio Jude you are dead?
Mm-hmm.
Why should you tell me like I have a girl na kama you're not having a girl you're dead?
Mm-hmm.
You should not have anything like in the final say.
Mm-hmm.
Give me rooms to adjust.
Mm-hmm.
So kuna watu like tafuta dem, na wekea hapo natafuta dem.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu kesho na post na yeye.
Mm-hmm.
Namwambia, kesho niko na Jude, alafu kesho na post na dem.
Mm-hmm.
Cause mbona unielewe?
Mm-hmm.
Wewe ndo nafaa nielewe, sio wewe na sio ule mwenye anani watch.
Mm. Okay.
Kama yeye amenielewa, bas maisha yanasonga. Hao wengine itabidi tu explainiane baadaye.
Okay.
Yeah.
Yeah. So that's about the relationship. And now to Jude and then Rayton, like, which was your best experience or your best moment being in the relationship?
Stop looking at me, Jude.
I'll start with work.
Okay.
Yeah, because at the end of the day work ndo imetuweka sana pamoja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ingekuwa si kazi,
Mm-hmm.
Kuna vitu tungeziacha mapema.
Mm-hmm.
kitu mapema sana.
Mm.
But the moment you want to walk away,
Mm-hmm.
kichwa bado inapiga kazi.
Mm-hmm.
Sasa kazi inakuwa yani ina, you know, work it's something that can make you, you know, inakupush kurudi hapo.
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
You see?
Mm-hmm.
But of course love.
Mm-hmm.
But work kuna vile tu iko na kiwango yake kivyake, because at the end of the day tuko Nairobi.
Mm-hmm. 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 Mm.
Huku hatuna plot in Nairobi.
Yeah.
Yeah.
So we have to pay the rents, something like that.
Yeah.
Again, traveling.
Okay.
We used to travel a lot.
I see you people really travel. Uh-huh.
Yeah, and hiyo mwezi tuliachana.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, that was the first day we tulipanda ndege. We went tukachana the same month,
Tukaachana hiyo mwezi.
This year it was the same month.
and I went to a very beautiful, very expensive hotel, and we had a great time there.
Mm-hmm. I know.
Where?
Uh-huh.
So we've traveled.
Uh-huh.
We have traveled to go and see nature underwater, like, oh my goodness.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So such memories, I don't want to make myself like nataka kujisahaulisha na I can't manage to forget such.
Mm-hmm. Okay. Okay. Mm-hmm.
So we've done a lot of things that I personally sikuwahi zifanya binafsi, me as Jude.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I did them with him, and yeah, nakuta hakuna relationship yangu ambayo hata ishaifika ati naenda kwa mzazi na mtu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We? Sijawahi, hata sioni kama hata by any chance ikuwa hatujarudiana ama sioni kama itawahi happen tena forever and ever.
Uh-huh. Mm. Eh, kupeleka mtu mwingine. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it was that special.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. Rayton.
Uzuri amemalizia na hapo kwa wazazi.
Okay.
Hakuna kitu tamu kama kujua wazazi ndo final say na wamekukubali.
Wow.
Hapo mnaweza piga kelele na madrama online, but mimi nitabaki tu niko intact. Mimi yani I love Jude's parent sana mpaka yani tukiachana I'm like, wewe kwani hujui niko na wazazi huko kwenyu unataka kunisaulisha wazazi alafu, una understand? Because we have really shared a lot. Alafu ni yule mzazi mwenyewe akuongei vibaya after umeondoka. Unajua kuna wale wazazi wana sugarcoat wakati uko tu area, ukiondoka alafu hey, huyo ni nani tena?
Okay. Yeah.
Ah, huyo mtu hapana.
Uh-huh.
But yule ni mtu mwenye hata anaweza niambia kuhusu Jude na Jude hayuko. Hebu observe huyo mtu simuelewi siku hizi anafanya fanya nini, you understand? Aka, kama siko in good condition anamwambia hebu enda huko. Kuna siku Jude ananiambia hebu mama, yani mama ananituma ati nikuje kukuangalia na wewe ni mtu mzima. Kwani Rayton mbona siku hizi unajifanya like, you understand? Cause haelewi mbona mimi niko hivyo mpaka mama yake ako concerned.
Okay.
You understand? But mama yake ako far away and understand like what is happening.
Okay.
Yeah, ako too neutral. You understand? So one aspect I love about ni hiyo. Alafu pia the siblings wako zile like huyu ni blood, but now this guy is good to us.
Okay.
Why are we supposed to be biased on one side? They are so neutral. Ni watu hawajui ubaguzi ati huyu na sana ni mgeni amekuja juzi juzi tu kwanza tumweke kando. Ah, hawajui hiyo. Ni msee mwenye hata ukitumana wako wawili alafu ukitumana kikombe kwa wale watoto wadogo unashangaa watu wameenda alafu anagundua kwa mlango, oh, tulienda wote.
Okay. Uh-huh.
Understand? So respectful, so joyous.
Uh-huh. Yeah.
Tunacheza sometimes ukinipata ukicheza futa hapo kwa veranda unafikia sisi ni watoto wadogo, but we are just good. I mean, I don't care watu watasema uko na utoto bro, umejipaka vumbi kwa miguu unacheza na watoto.
Uh-huh. Okay.
That's the joy I have. Yeah.
Okay.
So about the family is one of the most beautiful thing I have.
Again, sometimes tunaenda home, even now my own siblings hata wajui kama nimekuja.
Okay.
They are just focusing with him.
Wanasema Rayton.
Yani tunaweza kaa hapo siku mzima hata
Uh-huh.
Unajua huyu ni strict brother.
hawajaniongelesha.
Okay.
Akifika, mbona mjafanya? Fanyeni, like yule ni mtu anapeana direction. Mimi nikifika naambia, ah, kwanza tusifanye sasa, tucheze kwanza.
Kwanza mcheze.
So unajua watoto kuna ile mentality wako nayo, huyu ni kama anatupia free time tuende na huyu.
Yeah. Okay.
Hata mimi ningekuwa mdogo ningeenda hivyo.
Okay.
Of which kufanya ile mambo anaambiwa ni right. But sasa namwambia wewe cheza kikuza kwanza tucheze football.
Kuja mcheze kwanza.
That's why I think hivyo ndo niliwawin kwa urahisi.
Uh-huh.
Yeah, but the bigger sister pia anichukii, sio hao siwezi wabeba utoto.
Okay.
Waliona huyu msee. Okay, that's what I might think, but kama si ukweli, but hawanitreating vile naweza sema, enyewe hapa tuko kwa relationship lakini hao masista kuna vile wananichomea. They are just good. Sometimes unapata natetea sister yake, sister yake ananitetea and they're like, oh, unamsupport. You understand? Because we just stand with the truth, not about who you are to me, like what is the truth at the particular moment.
Yeah.
Yeah.
And as yours, I really loved this relationship. Hata kutoka kitambo, nimewambia nimekuwa nikiwafuatilia.
Yeah.
You remember there's a day we met in Chuka,
Yeah.
Yeah.
where tulikuwa tumeenda kwenda kuona your sister, and then I was like, do you want to mean like Rayton anajulikana mpaka nyumbani na wanaenda kuona hata sisi za kuwa OC. I was like, this was amazing, this was amazing. And you have to keep up on that, si ndio?
Mi hata wakati tulikuwa ile high point ati tu watu wanajua tumeachana, tumechukiana. Mi ikitokea ni issue ya kwenda kuona mzazi wake, naambia wewe weka issue zetu kando, tuende tukaone wazazi. Hao hawajui ile upumbavu tuko nayo.
Okay.
I respect the parent side very much. Unajua hata tukija tuachane, mi siwezi kuwa restricted kwenda kwao wakati hata yeye hajui, kwa sababu mimi na mamake hatujakosana, mimi na sister zake hatujakosana. Yeah, but so kama tutakosana yeye ni hivyo hivyo. But again people wonder mbona Rayton uongeleangi on your side of family, your brothers and father. Reason being, it's a very bad reason, but ni vile na feelingi they have never been involved even way before hata nipatane na Jude.
Okay.
They were just stepping aside like wewe fanya, ukifanikiwa ukuje, ukisipofanikiwa jua vile utajipanga.
Okay.
So sijaipenda ile side yenye unaniona kama mimi ni project. I want parents to view kids as gifts and not projects.
Okay. Yeah.
Because when you view your kid as a project, akidelay in dreams, you start getting disappointed. When you view your kid as a gift, akidelay, you still encourage them.
Okay.
Akifanikiwa, you're happy about it. That's the kind of parenthood I would want to recommend to everyone.
Okay.
People, kids are gifts, not projects.
Okay.
Yeah.
And I hope they'll hear it.
Ndio maana hii mambo ya 2000 piga mtoto wangu risasi nipewe 2 million imekuwa imetrend. Like what the fuck, unidungolea mtoto kichwa alafu nipewe 2 million.
Uh-huh.
That can't replace anything.
Okay.
That's the point of viewing people as projects. Lives can never be projects. Yeah.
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 Okay, na tunasemanga kwa Kiswahili that hakuna nzuri lisilokuwa na ubaya wake.
Yeah.
We have known your best and your most yenye mlikuwa the best experience yenye mmekuwa nayo.
Yeah.
Now we start with you.
With who?
You. Which
No, why would you want to start the worst side with me? No, you can still start.
Uh-huh.
You start, I finish.
Okay. Which was your worst experience dating Jude or in the relationship as gay couples?
I think Jude is too friendly, unlike me.
Mhm. Mhm.
Akipatana na mtu yeyote, watakuwa tu sawa, atamtrust kwa urahisi, they will talk to each other.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hata tukitembea, anaweza simama kwanza nitembea hadi huko nimngojee kwanza amalize conversation.
Mhm. Okay.
Hiyo ndio vitu sipendi, by the way. But ni part of him na ni ako tu friendly hivyo. Una understand?
Uh-huh.
Na alafu mimi ni yule msi like, manze kama ni mimi, amua tu ni mimi. So hata vitu vidogo zinaniumiza, I'm like, ah, sasa unadu.
You are jealous.
Understand?
Uh-huh.
Ama tuende mahali, then rafiki wa kitambo akuje.
Uh-huh. Mhm.
Like, ah, tulipatana. They just even wanasonga kando kidogo apige stories za kitambo kidogo.
Okay. Mhm.
So sipendi hiyo maneno.
Mhm.
You understand?
Uh-huh. Uh-huh.
Nataka kama ni kupatana, pangeni siku yenyu tu muende mpatane, si siku yenye mimi niko. You understand?
Mhm. Mhm.
Kila mtu akuwe na space yake, sipendi hizo maneno.
Mhm.
Like sipendi attention ikienda kwingine.
Uh-huh.
Kwa hiyo unaweza pata kama sasa tumekaa kwa pool, tunapiga tu pool vizuri tukiongea, wacha mtu akuje, anachukua kwanza mti anaekelea kando, alafu anasonga kiti, anachukua kiti anasema alafu.
Uh-huh. Okay.
No, understand? Sipendi hiyo maneno.
And that's how you are playing.
Yeah.
Uh-huh. Mhm.
Sasa sipendi hiyo.
Mhm.
Ama ndile anapigiwa simu alafu tunacheza pool anasema kidogo.
Mm.
Anapokea. So anaweza pokea simu karibu mara 6. Juu mimi simu zangu weka silent.
Okay.
Nitachukua after nimemaliza kazi. But yeye haizi, watu wenye wako na contacts zake, they are very happy.
Okay. Mhm. Mhm.
He can never ignore you.
Mhm.
Aiwe aliachukua kwambia wewe baadaye. Una understand?
Okay.
Sasa mimi sipendi hiyo style. Juu utapata mpaka mood zinashuka na tuna have fun.
Yeah. Uh-huh.
That's that, hiyo peke yake.
That was the worst experience. And now to the queen, the princess. The princess. Oh, which was the worst experience?
Don't say there is none.
There must be a worst experience.
Yeah.
Achana zenye tunajua, usituambie about the breakup, that was the worst experience. Which was, yeah, which was your worst experience?
Yo, nobody can talk about that. Yeah. Talk about when I now change my filming style and I'm filming with girls.
Whoa.
I know you don't like that. Me, I already know what you don't like. And wewe ni ati maybe you don't keep grudge like mimi siwezi sahau kitu ulinifanyia mbaya.
Mm-hmm.
Maybe yes, sometimes anasema mpaka sometimes nakumbuka pia upendi ringtone yangu ya simu.
Mm, mm, mm-hmm,
Understand? Because najua vitu hapendi na ninaacha though.
mm-hmm,
So wakati na film na wasichana, ah, ringtone sasa hizi ni vitu gani?
mm.
Hizi hata zita trend.
Okay. Okay.
Lakini kindani ananiambia, ah, ziko sawa. Ziko sawa, lakini vile anaisema najua, ah, hapa najua. But vizuri huwa zinanidisappoint pia.
Okay. Mm,
So hajani danganya zitrend na zikatrend.
mm-hmm.
Anambia hii haiendi mahali na haiendi though.
Okay.
So kama ameshindwa kusema acha nimsemee hiyo.
Mm-hmm.
Anajua kuna ingine. The other one.
The other one. Wait, I don't, sikumbuki yake. Maybe your hair. I don't like your hair.
Yeah.
I love when it's dyed.
Okay.
Sipendi akisonga. Yeah, and kwanza akiweka zile dread.
Okay.
I hate. I hate hate.
But nakanga zikuze nywele.
Naelewa,
Mm-hmm.
But you still hate.
but I don't like.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
So that's one thing I don't like.
Mm-hmm.
Yeah.
Nini ingine sipendi? Niangalie.
Nikiconcentrate na simu sana.
Okay.
But pia yeye hapendi.
Uh-huh.
Hiyo sipendi.
Mm-hmm.
Kwanza nikikaa kwa nyumba alafu nifinye sana. We, ni kama anavyo sasa huyu sasa ana cheat.
Eri hata nitoke niende rooftop nikakae kwanza nifikirie vile Nairobi ni kubwa.
Eh. Ndo kuja upata amemaliza.
Lakini ile unajua ile kuona ndo inabo.
Mm.
Sometimes unajua watu wako tu, lakini ile kuona ndo hutaki.
Mhm. Mhm.
Because watu hawezi kosa.
Uh-huh.
The fact that uko hapo kwa limelight, kubali tu vitu zingine.
Mhm. Uh-huh.
So usikubali tu kuona. Wewe sema tutakuwa.
Alafu another thing I didn't like, ati I shouldn't hug people.
Uh-huh.
Manze, hug tu watu tunajua kama Kemto, manze wa Mombasa, ukipatana na Vashni muhug, kwa sababu najua ni watu walikuwa close na they have been there before me.
Uh-huh. Mhm.
Unajua mimi sijaitaka kuovertake mtu in any way.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
But mbona upatane na msitu wa juzi alafu na muhagu na mkwamilia ni kama like he's too friendly mpaka unaweza shangaa kwani huyu ananga maadui.
Uh-huh.
You understand?
Uh-huh.
Yeah, so sipendi hiyo mambo ya unaweza kuamilia mtu mpaka ushindwe kutoka alafu sasa mambo itakuwa aje.
Mhm.
You understand?
And you know what? Sasa ni fan umepata na fan.
Okay.
Wachana mambo ya fan. Mbona mimi nawasalimiaga kwa mkono? Utaka fan milioni 2 kila siku, utakuchoka kifua.
And you care about
Hiyo sipendi. Hiyo hata tukue tunaelewana,
So hiyo
unamjali, si ndio?
sitaki.
inaweza fanya hata nisiongeleshwe the whole night.
Okay.
Akishag mtu hivyo sasa mimi hiyo safari imebaki tuenda tulikuwa tumenyamaziana.
Ama tupate, we had a studio ama and tunarudi kwa nyumba.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Sasa upate nimefanya kitu kama hiyo, akistaona mtu in 2 seconds, sasa hiyo hata ameenda aje.
Uh-huh.
Tutapatana kwa nyumba.
Kila mtu na njia yake.
Na sasa hiyo, yeah.
Mhm.
We.
But
Tutanyamaziana kwa nyumba, hatuongeleshani na tuko
Mhm.
ama tukiwatch TV aniambie ule anakuwa crush yangu.
kwa nyumba moja.
Uh-huh.
Sitaki kujua kama kwa continent ya Asia ama kwa gani.
Okay.
Unaniambia alafu.
Okay.
Una understand? Yeah, juu mimi niko na macrush pia lakini siwezi mwambia. But yeye ni ile anaonanga ikiwa fun.
Uh-huh.
Una understand?
Mhm. Mm.
Vitu zake mingi zenye anafanya kama fun, I'm like, sasa hizi ni nini tena?
Uh-huh.
Kama kuhug watu ni normal, hata wewe unashangaa kwani huyu kijana naye pia ni then kwa sema mtu ni crush na ni kwa TV na ni hata continent ingine.
Uh-huh. Uh-huh.
So sitaki uniambie, najua wako hata mimi niko nao lakini mbona usiniambie?
Mhm.
Yeah, sitaki hiyo maneno.
Mhm. Mhm.
So hiyo ndio wivu tuko nayo.
You know, you are very jealous.
Those are the disappointments we have.
Hiyo ni mapenzi.
Yeah.
Guys, hapa kuna mapenzi ya kweli. Now we are just waiting for that announcement tujue if, but najua kuna wenye washajijazia.
That will be wild.
Tell me in the comment section. Are these people dating? Just from your observant, are these people dating?
And we can't lie. To be sincere, me, I don't see the reason I should lie
Mm.
Yeah.
to you.
Okay.
Tulianza hii relationship ikiwa ile kadogo yenye hatuko sure watu watatuambia aje.
Okay.
Mahali tumefika tusha stabilize.
Mhm.
Ni watu wakubali tu vitu tutaamua.
Mhm.
Yeah.
Tuko ile point ya chenye tunawaambia ndo final.
Mhm. Mhm.
Si ile tuwaambia alafu kwa comment section mnatusuggestia.
Aha.
Siku hizi ukiangalia comment section yetu iko like kama hivyo ndo mliamua ni poa.
Aha. Eh, yeah.
Juu mmesha tu advice mmechoka.
Wamesema wakasema imebidi saa wakubali.
Yeah.
Okay, now hapo kwa nini content creation. Tuliona you people at a wedding.
Yeah.
Was this a wedding ama ilikuwa just content creation?
Hiyo time hata tuko tumeanza kudate.
Mhm.
It is funny how we fooled people about that.
Mhm.
Alafu mimi nilikuwa so childish nikaingia live, alafu nikaweka kamera kwa mapaja hapa waone giza, nikaambia technical issues, alafu nikapin hiyo comment.
Mhm. Mhm. Mhm.
They were all expecting technical issues and people watched that live stream.
Okay.
So I feel like kuna vile tulikuwa tunabeba Wakenya ufala tukianza mpaka sasa tukaanza kuwa real.
Mhm. Mhm.
But ilitusaidia, unajua tulijua where we stand.
Mhm. Okay.
Tungesinge fake vitu zingine hatungejua. But we had a real plan for our wedding.
Mhm.
Although tulikuwa tuifanye like ishtue tu watu, si of our personal benefit, before tukuje kusema like tunaweza ifanya ikuwe ya serious.
Mm. Mm. Okay.
Nilikuwa na plan, tuende hivi alafu tufanye hivi, tufanye hivi.
Mhm. Mhm.
Akasema it's okay na nikamwambia it's okay. So we had that plan although tukujanga kuifanya.
Mhm. Mhm.
Yeah.
And are you still planning of having a wedding?
Kama tutarudiana,
Kama tutarudiana, we can, there's nothing impossible.
Aha.
tutaifanyia Kenya.
Okay.
Yeah.
Mnataka kuifanyia majuu.
These people are so toxic.
Okay.
Si majuu ni kumaanisha US.
Outside can oh, it's in US.
Oh.
Majuu ni US.
Hata si lazima US.
Aha.
Kuna country mingi.
Hata US, yeah.
Okay.
We have so many invites zenye tuli decline, so we can just make a choice of destination kama tutarudiana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Yeah, so you being the ambassadors of the gay or the Kenya gay or in the world, you are representing the gay couples. Like kuna watu wako tu hapo nje. I want to dive into the topic of the day, which we'll be talking about sex and kids, which is obvious. We are here for the rainbow final. Like now kuna mtu tu ameanza tu hapo na ameamua anataka kuwa with this relationship thing. Sasa let's talk, tuanze na this thing of sex.
Yeah.
Because you can't just be couples and then you are not doing anything, mnafanya content, then kila mtu analala, mwingine kwa bafu, mwingine analala kwa choo.
Yeah.
Like let's talk about this sex. Kuna watu wako hapo nje tu, yeah, sex yake ni afike kwa bed afanye hii upuzi, unapata ashavunja bed, they don't know how to do this thing.
Yeah.
So you are here to tell them how they will be doing this thing. Sasa ni nyinyi kama mnawaambia ukiambia mtu panda kitanda anapaswa kupanda kuanzia left ama anaanzia right.
Okay, this is what I can say.
Mhm.
Hata before aseme, kwa sababu najua sasa hapa atasema sana.
Mhm. Okay.
I feel like kuna vitu si za kufunza watu.
Okay.
Unazaliwa tu inborn.
Mhm.
Hebu imagine ukiambia mtu kupinda mgongo ni hivi.
Mhm. Mm.
Hebu imagine that scenario. It's quite funny.
Okay.
Kuna vitu tunajifunza hata kwa kuwatch tu, unaanza hebu ni watch watch, alafu nitakuja kujua baadaye.
Okay, yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Because sasa there's some things I can never introduce unless nipate you are a virgin.
Mhm.
I'll understand you but you'll disappoint me a lot of times before tuzoeane.
Mm. Mhm. Yeah.
So nafikiri hata before to explain anything watu wanafanyanga hivi wanakuwa PDD, like mpaka uwe tu una knowledge fulani ama umeamua tu lazima nifanye kitu fulani ndo at least you can fit in.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Mhm. Mhm.
Yeah.
Yeah.
So usifikirie ati mimi nitakwambia ati mtu anaenda anaingia chini ya kitanda anaanza, mimi siwezi jua kuelezea hivyo, but I can say lazima ukuwe tu na knowledge fulani, whether umewatch, either umefanya mara kadhaa ukakuwa disappointed before ukuwe sasa star.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. You have that ile ya kuzaliwa. Eh. Okay. Yeah.
Juu kila mtu ni star ikifika hiyo ya kistyle yake.
Mm. Mhm. Mi nikiangalia juu tunaona styles nazo anataka kutufunza. Because yeah, Judah, okay.
Amesema hivyo nikakumbuka thumbnails. So usijitetee sana.
The thumbnails.
Niko hata Facebook.
Okay, now Jude, hapo hivyo mambo ya hizo you know, you are the previously before meeting nani Rayton, you are the queen of the Rainbow community.
Yeah.
Na people hapa nje they are even now you're the queen of the
Don't say before, because even now, what changed? Yeah.
Nothing changed.
rainbow community. Now they are looking forward to kusikia Jude, this is what we should be doing.
Yeah.
Usikuwa unafanya this and this. They want to know.
Please go on.
Please.
Ukisikia kiu nitakupea maji.
Yeah.
Ah, where?
Unasikia nervous na hujui kwa nini? Okay.
What will I say now?
In the gay edition tulikuwa tunaambiwa the styles zenye watu wanafanya, tulikuwa tunaambiwa, yeah, so you are
Uh-huh.
Oh, in the lesbian.
we had the previously the gay ule just one person.
Oh, okay.
Sasa you are here as a couple, like to show them that this thing can happen if it's true.
To confirm if it is true. Mention one style you confirm if it is doable.
You know now you are you know now you are the one to tell me.
It's like we are confirming.
You are the, no, you are the one to tell me and then I'll tell you mbona hamjaniambia hii na niliambiwa hapa ama huyu alinidanganya.
In the previous episode, did you had a couple?
It was just an individual. So aliniambia chenye yeye anaweza.
Oh. Okay.
Jude is ngoja.
Akasema anaweza fanya gani?
Now you are the one to tell me kabibi ama shows this is what should be done. See, usiniambie ati unaweza niambia okay
What do you do yourself?
Or you don't do.
as per me as your host, I'm just here to ask you.
It doesn't.
You know, tomorrow, a day will come.
Yeah, you escaped that. You escaped that.
A day will
No.
I will call you to our show.
come and then you'll call me.
We can even have a fake show to get you.
Okay?
Because you unatuchimba sana.
A day will come and then you'll call me as your guest and I'll come and you'll ask me anything.
Tutaorganize fake show.
Yeah.
Yeah.
Tukuite.
And I'll answer everything.
Yeah.
And these people are watching. Unajua internet never forgets.
Okay, we have scissors.
Scissors.
Don't tell me to explain, please.
Okay.
Mention the other one as we go faster, faster.
Wait, Rayton. Like you said scissors, right? I remember also in the lesbian edition we had the brand ambassador.
Tuko na scissors ya kukata mabati na karatasi. So wao walisema yao, sisi tumesema yetu.
Okay. Oh, yenu kuna ingine. Hey. Okay. I wish I knew this.
See yours?
If you know how to do scissors, please niandikie kwa comment
I'm too shy for this.
No, it doesn't matter even if you do it or not.
section.
Uh-huh.
So you have watched things. You have seen them.
Yeah, you have watched.
Just say it.
Even if you don't do it. Even if you don't do it.
What?
Disclaimer, you have never done them. Okay.
Yeah.
It's now let them flow.
Okay.
69,
Woo!
69.
82.
You have never told me about 82. I've never been told about
You know 82.
You have been taught about 69?
82.
Oh, you don't know 82.
69.
Okay, 69.
Yes.
You know 82?
Yeah.
82?
Huh. 103.
On my part, I don't know. Like, you are the one to tell me now.
103.
Oh.
What? Jude unafaa kuni...
No.
Guys, I wish you could see people behind the camera.
No, no, no.
They are already, their necks are up. We have also the famous doggy.
Okay.
Yeah. Woo, woo.
Mm-hmm.
That one.
You, okay.
That one is crazy.
Okay.
If you've never done that, you're not in a relationship.
Okay.
Oh, that's what I've been watching.
Okay. If you have never done that, you're not in a relationship. But that's what amekuwa akiwatch, hajawahi fanya hivyo.
I think if we never broke up, we could have gotten there.
Okay. Okay.
Oh, what do you think?
I think so.
Yeah.
Okay.
The breakup was too messy.
Yeah.
But we are thinking about it.
Wait.
We just wish that you'll reach there.
Where people have sex?
We just
Yeah, I think this is the most interesting part of the show.
Okay.
The idea of bringing it up was nice.
Okay.
You know, Manzi wa Mombasa did it na tulikuwa hapa.
Yeah.
Mm.
Is so explicit, like I'll say it the way it is.
What was so original.
Yeah.
By the way, me and Manzi wa Mombasa, we don't click too much, but I love the fact that ako real.
Okay. Okay.
Like it doesn't matter, like wewe sema tu manzi, mimi nitafanya yangu.
Mm, mm.
So nasikia hata issue ya mimi nilikuwa na expect hiyo issue ya nudes, because me I was among the first people tulipata ka hint hata before the leak.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Okay.
But I was like, wow, si atakuwa amepigwa na mshtuko wa roho sana.
Mm. Mm, mm-hmm.
I'm surprised nilipata akiexplain kwa TikTok na zimeleak, mzitafute Telegram.
Eh,
I'm like, what the hell?
okay.
Kwani unaambia watu wakutafuta, like si unafaa kuona cover up? Because kila mtu yake click, kila mtu nudes zake ziklik, ako like, woshie, mimi nilikuwa nafanya, mtu akanrecord bahati mbaya, ako like, mimi nilikuwa nafanya biashara.
Akasema I'm happy I'm trending. Eh, yeah. That was not me. Okay. Alikuwa mboka na
So yeah, mimi nampendeanga hiyo, ako so real, alafu mimi napendanga kuwa real.
alikuwa mboka na ikaharibika.
Yeah, mimi napendanga kuwa real because hata kama mimi ni adui yangu, nitafika pale kuambia, we can talk but you're my enemy.
Mhm. Okay.
Let the business start.
Eh. Mhm.
Yeah.
Mhm.
So that's one I love about Manzi wa Mombasa.
Mhm.
Sisi sio marafiki kivile ati die for me, I die for you.
Mhm. Mhm.
But that's one aspect. Na sijui kama anajuanga hiyo, because you have never, tukipatana ni ile biashara.
Yeah.
Hata leo tumepatana hapa niambie movie, movie, movie.
Okay. Okay.
Huwezi pata tunaongea personal life.
Okay.
But hiyo part ya yeye kuwa tu real.
Mm.
Because ashagundua hii dunia ukifake mambo itakutesa.
Mm.
Wewe fanya tu mambo yako.
Mm. Mhm.
Kwanza watu wengi wanaonekana real washa fake mpaka wamechoka.
Mhm.
Faking life is fucking expensive.
Okay.
You understand? Fucking life is fuck. Nasikianga mkisema ule kijana wa magari za kupimpa anaitangwa aje?
Okay.
Ule wa forex.
Ile KP.
Alisemanga one thing na nikapenda. Kama mnafikiria na fake pia nyi fakini.
Okay.
Faking life is fucking expensive.
Fake tufanane.
Hadi ujikute by mistake uko kwa street na huko una expect uko kwa street, unatafuta freeze.
Okay. Yeah.
So faking is also expensive, msiambie watu wana fake. Yeah, hata we fake. Yeah.
I like the way you have ice break the story. Yule kijana ameweka mkono mahali ameweka, atoe hiyo mkono hapo. Sasa turudi hapo ndo tuone kama atairudisha. Tuone kama hiyo mkono itarudi. Tulikuwa ndo alikuwa
Huyu ameshawapea style kama tatu. Mi tayari mbili, si nimalizie moja alafu tuende kipindi next.
okay.
Hiyo ingine ni missionary. Hiyo ndo yenye imethibitishwa mpaka kwa katiba.
Okay.
Missionary ndo tunajua mpaka kwa katiba.
Mpaka constitution imekubali.
Hiyo ingine ni mambo yenu ya uhuni tu mna.
Okay.
Scorpion Kadunga.
Yeah, exactly.
You know that?
Na wheelbarrow.
You are the one to tell me about it.
Mnajua wheelbarrow? You people are so amateur when it comes to these things.
Niambie please. Okay.
But ni kama mnajifanya juu sielewi vile mnachekacheka behind the camera, mnajua hizi vitu. But me, I've just read them on internet. I've practiced a few, I can't lie.
Okay.
But zingine tu nimeona kwa internet.
Okay.
Jumanzi 69 ni nini surely? 103.
You have just heard about it.
Yeah, alafu kuna kitu kingine nasikia threesome.
A threesome.
Hiyo manzi, hiyo vitu hatuwezi kubali. Hiyo tulika utujiaika hata kwa mfano sasa.
But you're a couple, so I don't think it can apply.
Hiyo ujinga hatuwezi kubali. Hiyo manzi wa Mombasa alisema alifanya, atufunze pia.
Alifanya sixsome.
Tutamtafuta.
Na remember alisema hapa kwa set, alisema you are there, but you are there.
Oh, about that one. Hiyo itabidi mmuite kwa show confirm.
Okay. Okay.
Sisi hata sema yeye ama hapana, but
Siko wote.
In the previous show, if kama mme watch, alisema like
mnaweza muita next episode a confirm.
I saw.
alisema you had a sixsome wewe na Rayton na Vashni na mtu wake.
Oh, alisema paka Rayton.
Yeah.
Sasa hiyo ata confirm tu mwenyewe.
Maybe.
I wish hapo, but I'm sure ata watch this episode.
Ata confirm tu.
Tutamuita hapa tena.
Sijasema hapana ama yeye, but ata confirm.
Maybe.
Mkisikia ni kama iko clear mnaweza muita tena.
Akuja confirm.
Mfanye tu hiyo segment peke yake, mrudishe YouTube.
Okay.
Yeah.
Okay. Now that's about sex. Let's now talk about your kinks.
Now you're talking, sir.
The kinks that you love doing. The kinks the kinks that you know about, even if you don't love doing.
Now you're talking. I love doing it.
You love doing it?
Oh, I know about them.
Oh my.
Sad.
Actually, mi na Manzi wa Mombasa kuna vile tunaendana.
Okay.
Juu mi napenda tabia mbaya ile serious.
The crazy one.
Unaona watu vile watu wananionanga wanasema, oh, Rayton, you are so mature.
Kanaka innocent.
I'm fucking freaking funny when it comes off camera.
Okay. Uh-huh.
Watu ni kama wanijui vizuri, but sipendi vitu za kawaida sana. Sasa missionary nini surely? Kwani sisi tumezeeka hiyo? Tungoje tufike 90 tufanye hizo maneno. For now let us explore the world.
Okay. Okay.
Mambo ya kwa kitanda wacha bana. Twende kwa msitu, twende kwa mfereji, twende kwa sink.
Okay.
Vitu kama hizo za okay, si kwa ubaya, but I mean I feel like the normality
Jude, rudi kwa mic.
of things haibambi normal. Like hii generation, like we want to explore, to set the pace, like mbona walifanya hii alafu si tufanye
Okay. Yes, true.
Caution.
kwa ocean, kwa balcony.
Kwa ocean. Okay.
Nimesikia alisema ya kwa gari. I'm yet to experiment that. It seems so sweet.
Uh-huh.
Nimesikia watu wana cheat sana kwa gari. I want to see the sweetness in that car.
Okay. Okay.
But sijui kama springs zinafaa juu itatuuza.
I can see you are mpaka unawaonesha how you
Oh, we will think about that in future if it will have happened tumerudiana.
Okay. Okay.
Just to explore, like have fun. This is life. Yeah, someone last night we were talking on phone and told me, don't take life too seriously, you are still young.
Uh-huh.
That statement made me laugh, but after the call I was like, enyewe naweza kuwa najipea pressure, but I'm still young to just think about having $1 million in my bank account, which is very, very abnormal at this age.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Okay. Ironical also, yeah.
Yeah.
Yeah. So that those are your kings as Rayton.
Yeah, manze, mi napenda tu vitu abnormal.
Those are your kings as Rayton. Now to Jude.
Same, same.
No.
Ah!
Hey, hey, hey.
Hata Jude, hata Rayton amekataa. Rayton yeye ameongea.
Me, I know you.
Kwani anafanyanga peke yake?
Rayton ameongea kama yeye Rayton wa Jude. Now we want to
There is things that
Kwani it's not
tunataka kusikia.
but sinaweza kwambia let
self-pollination.
Okay. Kuna
us do. I want now the part of you, it comes from your side. Let us do this.
ndo ajue yenye unapenda in case Yeah.
Kama hata tujaifanya tunaweza fanya in future.
Yeah.
Yeah.
Good.
Juu hata zangu kusi ati tumefanya zote.
Yeah.
Nimesema tu.
Umeandika mahali. Na lazima zitafanywa. Hizo ni unwork.
Zitafanywa. Manzi wa Mombasa angekuwa hapa angesema inshallah.
Mashallah.
Okay.
Mashallah. Mimi siwezi ongea Kiswahili yote, itaniumiza huku.
Tutawaombea mfanye. Sisi tutawaombea mfanye.
Just go on.
What am I explaining?
The kings.
Jude, the kinks that you love. The kinks that you love.
The fetish.
The kinks that you, the fetishes.
Nilisikia Manzi alisema fetish.
Yeah.
Unajua wenye wanawatch saa hii hataki kutoa macho hapo.
Jude iko tu hapo tu, iko tu kidogo iseme.
Wale nani? Wow.
Okay.
Nasikia aibu.
Baby girl.
Sio
I'm too shy.
Si ulifanya zenye umewatch maybe basi.
ulifanya, uliwatch. Tuambie
You
Oh, then
zenye
have never done, okay.
nimewatch.
Mhm.
Nafikiria I might try, maybe.
Uh-huh.
Sema, sema, sema. Zenye nafikiria you might try.
Mhm.
I may try,
Just say it.
Ah,
I might try whatever he has said.
okay, which one?
Huh? Whatever he has said.
Now, you might try what I've said.
Just
Uh-huh.
What outside what I've said you wish to try?
Okay, you can try. Yeah, you wish to try.
I'm like, this is crazy. I've seen this in a movie, or I want to try this, or I've ever tried it, like say it.
And I love to do this. Yeah. Mm-hmm.
Don't turn me to an interviewer in this podcast. Don't be a saint. Be a bad boy like me for a minute.
wow. Where?
You wish to have everybody tipsy when you're going for the season. Has that ever crossed your mind?
What?
Like when you're mkuwa tipsy, it's kind of fun.
No.
Okay. That's what I've heard people saying though.
Napenda ukiwa sober.
I'm used to No, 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 no.
Normality.
I'm not used to. Well, like what? Whatever, what I watched, I feel like I feel ya nje ni kama ni poa.
Yeah. Kuna vile inaleta ka utamu fulani.
Yeah, balcony.
Actually balcony and I in the bush.
Mm-hmm. Okay. Uh-huh.
Like
Balcony bush.
ukiosha nyumba.
Mm-hmm. So, unataka ukiosha ukikatakata nyanya,
Ukikatakata nyanya.
Kwenye moni ya kuosha nyumba kama vile ni kali.
ukipika. Okay.
No, that one ni kama watu wote wako shocked.
Yeah.
Wameshangaa, huyu ndo alikuwa amenyamaza.
Mnaosha pamoja.
Yeah.
Ama kwanza inasimamisha hiyo nyumba kwanza.
Hatusimamishi.
Okay.
Ukisimamisha si fun.
Okay. Anaendelea kuosha.
Yeah.
I hope not mob is ni ile rag ya kuosha.
Yeah, hiyo rack
Ile mpaka lazima mikono ishike chini.
Okay.
Si ile mati ya hivi.
Mpaka mikono ishike chini. Okay. I see.
Si ndio nilikuwa namaanisha. Sijui kama ni hiyo.
And kwa gari pengine.
Na kwa gari.
Yeah.
Kwanza hiyo kagari, to be honest, hiyo nitajaribu.
Okay. Mhm.
Aki, it is somehow fun.
Na Jude umeambiwa be ready.
No, aki sijakwambia, nimesema tu. Kwani wewe ulikuwa unaniambia?
Please be ready.
Tumesema tu.
Yeah. Sije utajaribu because yeah.
Tunasema tu for example, kwa mfano tukirudiana.
Tukirudiana.
Sisi maombi yetu kama aha.
Hata kama tutahaya gari.
Oh, we have ever kissed in a car, but ilikuwa ni video.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Kwa gari tumekisa hata kwa Uber.
Okay.
Question next.
Okay.
A lot of times. Cause tunatoka kutoka Eldoret usiku tumechukua.
Okay.
Alafu tuko na tabia ya tukiingia kwa gari, siti za nyuma tunachukua zote.
Okay.
Kuna yule siku alikuwa ananihadithia story, walienda na manzi tao wakapata gari mbona kama ijai.
Mhm.
Wakalipa wote na wakaenda wote peke yao. So ikabidi it can be a good idea tulipe siti za nyuma tuende wote.
Okay.
So we did that. So kutoka kuwa nao katabia.
Okay.
Tukipata gari kuna empty za nyuma
Alafu someday we wanted to
To yes. Huko nyuma.
in the car.
like he
Ina public kama kwa Uber.
had at his at
No public truck dereva akiwa atatubo like kuna aya, unless
Okay.
Rayton. Yani he's so weird. He's so weird at some point.
Wewe unataka dereva akiwa hapo.
you can say anything about me, I'm okay as much as you say.
Mhm.
Like, you see, the car, sigari iko na watu wa saba.
Mhm. Mhm.
Ama 1, 2, wamoja mbele na it's a Noah for example.
Mhm. Mhm.
So nyuma mko wawili
Mhm.
and wawili wawili mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, let me not say
What did I want to try?
that.
Yeah, as you can get it. I don't think kama ni over 18 they have common sense.
Aha.
They can reason that.
Okay. Alikuwa anataka kufanya.
Just wanted to try something weird though.
He wants to
Mhm.
And it's a public car.
with people.
Mhm.
I mean there is people.
Yeah.
Aha.
Siti za mbele, za nyuma tushachukua, but za mbele kuna watu.
Aha.
See, like it's experimenting.
Okay.
Juu na tuna
Even though it was at night, we were coming from Eldoret.
Okay.
wamezima taa za ndani, like we can have fun and people are
Okay.
Alafu sasa unajua sasa kuna bumps.
sleeping.
Aha.
Sasa ukigongwa na bump, the more it gets
Ita
Yeah, that's a good one.
Ah.
No, it's a good one. Keep going. You're on the right track.
So did alitry?
Mpaka nasikia aibu.
No, it's me wanted to do it, not you.
So nimekureport.
Alikuwa anataka kufanya, so hakufanya.
Yeah.
Hakufanya.
Ama alijaribu lakini haiku make it, haku make it.
It was like a suggestion though, but
Maybe alijaribu lakini haku make it.
Tukasema tutahaya gari sasa.
Okay.
Juu sahii hatuna. But sasa unaona tuliachana kama hatujahaya.
Tulihaya Noah, ukakataanga. Ukaniambia kesho, kesho tukarudisha gari.
Ah, kunyima. Ah.
Sikupenda hiyo by the way.
But bado iko mahali imeandikwa.
Alikataa
Kuna mahali umeiandika.
kwa ratiba.
Okay.
Sijui mbona hii kuachana by the way ilikuja wakati tuko high notes.
Okay.
Wacha tu.
Na sisi tunawawish tu hizo.
But hata tukiachana maybe tunaweza jaribu ile urafiki.
Aha. Aha.
Friendly by the way sometimes.
Okay.
Bora ina penalties.
Aha.
Ile score tutapata the 90 minutes, that's what we go on with, hata kama tuko draw.
Aha.
But hizi unajua relationship unaweza enda fanya penalties. Wewe tuli draw, let us finalize this shit. Yeah.
Hatuwezi acha kazi ikuwe haijamalizika.
Ah, mambo ya kudraw bana hatutaki. Sasa but ikiwa friendly though, tunaweza kubali.
Okay. Okay. Talking of friendly, like saizi mmesema you are not dating. So
I can see your question.
okay. You see where I'm coming?
Hatufanyi hiyo maneno.
Amfanyie maneno. Kwanza mnaangaliana, you see how things will go.
Like hatuna ile haraka ya like hii kitu inaenda, hii kitu inaenda. Unajua sometimes kuna pia assurance uko nayo, unaona before hii kitu iende man.
And licking people.
Huh? Doing what?
Licking people.
Licking the hand.
All of us.
Yeah. Alafu pia hiyo maneno ya una like kila mahali sasa inakupia wasiwasi sometimes. Sasa sijui kama kwa imani yangu haifanyiki.
Okay.
I just said kwa imani. Because sio kila kitu unaona by the way.
Aha.
Kuna time siko hayuko.
Okay.
So pia kuna ile free time tu ako nayo anaweza amua afanye upumbavu yake.
Sasa toa hiyo mkono hapo mahali umeweka kijana.
Oh, nimetoa.
Hiyo mkono itoke hapo. Those are part of the kinks that you know. And now, like, do you have a kink yenye ushaisikia watu wanafanya huku nje that was the most surprising kink? Ukakuwa like uko umeshtuka, so this thing happened.
Sasa unavutisha aje kasusu bangi yake?
Okay.
Kwani inavuta aje? Hii kitu inavutanga na ndani ama inavutanga na nje?
It's like I know what you are talking about, but
Si unajua episode ya Mombasa mimi nimeiona.
Waingie waione.
Unajua I'm like, sasa tu hii maneno tunafanya aje? Unajua vitu zingine sijui ni kama ni za Illuminati ama ni but ni vile tu vitu zenye anasema ni experimental to other people of the same gender.
Na
Otherwise ningependa kuona labda hata kama sikufanya.
Hata behind the scene alikuwa anasema hata pombe inakunywishwa mpaka pombe, yeah.
Hata pombe. Na pombe nikasikia wanachangia sana, ni kama ndo more popular.
Na inasema hata inashika hata kushinda kukunywa.
But pombe unaweza elewa juu pombe haihitaji kuvutwa, ni uwekelee tu isink.
Okay. Okay.
But unajua moshi lazima ikuwe na pressure inavutwa, yeah.
Moshi lazima uvute. Okay.
Inward pressure.
Na akasema ndo inashika hata inaenda direct kwa akili.
Inaenda kwa veins direct.
Kwa veins direct. That was that.
Manzi.
Uh-huh.
Tuko mbali kwa hii dunia though.
Okay.
Vision za 2030 tunaziachieve mapema.
Sana.
Zishaachiviwa, si ndio? Jude, like ni gani yenye ushaisikia moja noma, like ukashtuka, kink yenye ushaisikia uko like, what? So this thing happened.
Oh, ya kuchapana.
The whips.
Kucha.
Ati nichape nisikie uchungu ndo nifurahi, bro.
Okay.
Kwa nini ni vita ama nini?
That was by the way, there's a guest mwenye alisema anafanya hivyo.
This is not 50 Shades of Grey.
I had a trans woman here.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Destiny. I don't think if kama hujawatch hiyo nini, enda watch. Alikuwa anasema kink yake ni atakufunga kwa nini, like anapenda the slave one.
Ah, hiyo pia hiyo iko sawa, but si ile ni tuchape mtu mmoja alafu zamu tuchapane wote basi.
Unamfunga then okay. Okay. Aha.
But hii nafikiri unaweza fanya na mtu amdate.
Okay.
Juu mtu unapenda ni kama huwezi mfanyia hivyo.
Kumpiga zi.
Kuna ile like humanity pia unaona, lakini after hapa sasa atakuwa nasikia aje ama nitakuwa nasikia aje, una understand? Kama ni friendly na hatujuani, hatujai date, sawa mimi nitakufunga, nitakunyorosha. But sijai jaribu.
Okay.
Sina plan kwa sababu plan niko nayo ni ya loyalty mbele yangu.
Loyalty.
But ikifika mahali nimechoka na loyalty, I'll just be a nasty ass boy. Yeah.
Kazi yako itakuwa kujaribu everything yenye iko kwa akili.
Wewe usiseme kazi yangu aki unaharibu ukisema hivyo.
Okay.
Sometimes hata kwa relationship is not a joke.
Ikuwe mboka.
Haiwezi kuwa mboka. Sometimes you just need to get nasty kama you're not, kama you are not loyal, you are not loyal, you're freaky. Kama wewe sio mnasty basi kuwa loyal. Yeah, although some loyalty and nastiness can be in one place kwa relationship.
Okay. Yeah, and those are the good things that we know about you. These are, yeah, that's all that maybe we know about you. As we are trying to wrap up this show, like being a couple, like ishawahi kuwa a boundary ya kuwafungia into gigs, like mnataka kufanya a gig, maybe being a gay couple, like Yenye umesomea, is it applicable to do it as a gay? Because I remember I had a guest na alikuwa like I don't know ilikuwa mwalimu ama nini, na because alikuwa gay, alikuwa saluni, so because alikuwa a lesbian, inapata haezi pata clients na hata watu wanaogopa kuleta clients because wanaogopa sijui nini. So like, has it been mmekuwa kukua a gay couple, like has it been imekuwa na disadvantages to you?
We, mimi ijawahi. Sidhani it can never.
Mimi hata kitu nilisomea niliwacha hata before relationship. So ni kama nilikuwa najipanga tu.
So for you haina disadvantages?
Alafu endorsement mimi sionangi zikisaidia watu.
Haina disadvantage because
Watu marafiki yangu watu wanapewa endorsements, wanapewa endorsements za kijokes. Watu najua wanapewa endorsements za serious ni wachache, akina Steve O. But hawa watu wengine tu naambiwa ati case game nikupatie 5,000, like what for?
Okay. Okay.
So si regret anything.
Yeah.
Yeah, na kama kuna endorsement zitakuja, zitakuja na the bigger way dimension. Tushaipata endorsement by the way. Ilikuwa around a lot of money for a week and si kama iko.
Okay. Okay.
Unajua si kila kitu inakuja ati lazima tu advertise unga.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu more serious more than ku advertise bangi.
Yeah.
So hatu feel disappointed.
Yeah.
Alafu mambo ya kusomea, ati tulisomea kitu fulani shule. Mimi nashukuru Mungu hata hivyo niliacha. Jumanzi, imagine nimekaa pale na lazima nifanyie mtu kazi anilipe. Sasa tuko free will, hello saa 8 uko, niko, acha nikuje. Kamera zangu ziko charged. Anipigia hello kesho kwa hapa. Yeah, tunafanya kazi for our own will. Alafu tunaipenda. Ndio maana unapata tuko consistent, sometimes tunaamua acha tuanze tukule starehe. Yeah, tunaamua wenyewe. Yeah, hakuna kazi tamu kama ile yenye unafanya na katiba yako.
Okay.
Like nikiamka saa 4 ndo naendelea, nikiamka saa 1 usiku ndo mchana yangu ndo naendelea. Kuna wakati tulikuwa na hiyo tabia by the way. Mchana tunalala, usiku tunafanya kazi.
Okay. Now living alone, the disadvantages of being a gay couple. Now, what are your achievements as a gay couple? Because there are people who are looking forward to being like you. Like, what are your achievements? Or what can you say you have done so far or you have achieved so far being a gay couple?
Tuanze hapa. We have achieved a lot. That's why nilianza kusema tukijuana tulikuwa hosted. Kila mtu, yeye, mimi. But after tumejuana, a lot has happened and we have a very rapid growth. Yani inakaa yani kitu tu yani kimekuja tu. So I'll say that we have done a lot. We have worked with a lot of people, with a lot of, we've been all even on big screens, I'll say that, watched by politicians, with white people.
Okay. Okay. Yeah. Okay. Okay.
And we've gone to places zenye hata sikuwa na expect. So I feel like for that year, because ni mwaka sasa, we've done a lot. We've done a lot.
Okay.
We've grew mentally, financially, and we've grown. To be sincere, we have.
Okay.
I think for me we have graced each other. That tunafanya vitu alafu zinaenda tu smooth. In a way that vitu tuna impact kwa community ni vitu huwezi nunua.
Okay.
Ni vitu huwezi itia mtu therapist amfunze. You understand? So the fact that tulifanya watu wakaona kukua ina family, mnatoka jioni mnaenda mnanunua nyanya, mnakuja mnapika mboga. Hiyo kitu imekuwa like wow, it's so beautiful. Alafu ile kufake, tumefunza watu wengi like don't fake the shit. Just do it the way it is. Iende vile itaenda, ikiwa mbaya utaacha, ikikupendeza utaendelea.
Okay.
So tumegrace each other in a way that huyu akiwa vitu zinaenda sawa. Yaani tukiwa sio lazima tukue mpaka serious ndo vitu ziende. If, just smooth and things are just moving.
Okay.
Yeah.
And
Ni kama tulipatana 1 month later sasa kila mtu ameanza kuwa na kwake. Mimi nilikuwa na manyumba mbili za studio, hata nilikuwa nashinda za kazi gani. Sasa ndio nashindangwa. Hii ilikuwa ufala gani ya kuchukua manyumba mbili za studio? Aka like ukapata kila mtu ameanza kugrow. Unapata huyu amegrow style yake, style yangu, but tunajuana tu.
Okay.
Like hapa tunajua, hapa kumeenda hivi, hapa kumeenda hivi. Ni kitu kitokee kinifanikia, naambia, nilipata hivi nika hivi. Alafu watu wakaanza kutupenda.
Okay.
Unapata mtu anasema, hey Rayton, nimependa kazi yako, nimeona video yako iko na giza, chukua hii light. Una understand? Hebu imagine mtu hajai kuona tu, aoni kama hatai kuona, alafu anakuambia this 10K just go buy yourself a light. This 10K get yourself a good mic, nasikia ukishrub kwa mic. Juu nikianzanga video zangu zilikuwa nikienda kurekodi nje kwa upepo, watu hawanisikia, wanasikia hiyo upepo.
Okay.
Tu mic twingine tu ufala, na hiyo pesa niliiba by the way. Niliiba 4500 nikanunua mic za kurekod video. Alafu nilikuwa na record na kamera yangu, napeleka kwa cyber nitolee footage niweke kwa simu, ni edit na simu.
Saa hii nafikiri production level yetu vile imegrow, watu wengi hata itabidi wafanye kazi mingi sana before tufikie.
Mm. Okay.
Tumeinvest kama ni movie, we have such things, everything.
Mm. Mm.
Tumeinvest in our production that tumechukua so serious.
Mhm.
Doesn't matter kama ni hobby ama ni fun, but tumechukua in a way that hata leo tuseme tunaenda wapi kukaa na watu.
Mhm. Mhm.
So you see our director is here because like we want to see behind the scene documenting.
Okay. Yeah.
Kama kuna siku itafika after 2 years tuna document kitu, kuna siku tulienda mahali tukafanya behind the scene.
Yeah. Okay. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua ukiturekodi hivi na your director, watu wako nyuma kamera kama Manzi wa Mombasa, wengi Vashni and our friends there hawaonekani.
Mhm. Mm. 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 Okay.
But the moment tutakuja kudocument, watasema, "Hey, kumbe siku alikuwa na kina Manzi wa Mombasa," una understand?
Mhm. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So that's why the level of production imegrow.
Mhm.
Tukaambiana na yeye like hatufai kufanya video shady shady, una understand?
Mhm. Mhm.
Ukifanya hivi, ukifanya hivi, kuna part najua lazima acheze na kuna part lazima nicheze ndo vitu ziende.
Mhm. Mhm. Okay. And where do you see yourself in 5 years to come?
We, hiyo ni prediction ama ni mahesabu tunafanya hapo?
Mhm.
I think I think I'll be the most popular person
Okay.
in the whole Africa.
Okay.
I'll be talk of the Africa and the world, maybe something like that.
Mhm. Okay. Yeah.
And I'll be so wealthy.
Mhm.
Yeah.
Okay, mi nisikuwe hata na gari, nisikuwe na gari, but I need 10 million subscribers on my YouTube channel.
Okay.
10 million in 5 years.
Mhm. Mhm.
Na kama sita achieve at least 3 million.
Mhm. Okay.
Kuna sababu yenye ninatoka 10 naenda 3.
Mhm. Mhm.
Yani 3 ni kama tu ni kitu yani nitapata tu by must.
Eh, eh, eh.
Yeah, heri tu nitumie njia zote.
Mhm.
Nitatafuta hata kama ni marobot aki wanieke hizo views na subscribers.
Mhm. Okay.
Juu I can't live without that in 5 years.
Uh-huh.
I've really done a lot.
Uh-huh.
We've really done a lot.
Uh-huh.
Even outside the couple shit.
Okay.
Watu hawajuangi kama tunafanyanga a lot of things even outside the couple thing.
Uh-huh.
That's why they are just amazed. Hey bro, mmekosana, mmetusiana, mmepigana, alafu bado mko pamoja.
Mhm. Mhm.
Kwani mlikuwa mnatung'ora ama?
Mm.
Kung'ora ni kama kuchezea watu akili zao.
Okay.
That's a sheng nimesikia nikiwa high school.
Yeah. Yeah.
So wanashangaa kwa sababu kuna vitu tulishare mingi sana outside the relationship.
Uh-huh. Uh-huh.
Tumelia pamoja, tumeenda hospitali pamoja, tumeenda mavacation pamoja.
Uh-huh. Mhm.
Unajua watu walikuwa wanatuona mavacation au kujua mara ngapi tulienda kusolve cases hospitali.
Mhm. Mhm.
Because sisi hatutaki kuonyesha watu the negative part.
Mhm.
Because what are we teaching you?
Mhm.
Negative parts happen automatically.
Okay.
The positive ndio unafaa work on it.
Mhm.
You see, people, someone said the life is 10% what happens to you and 90% what you do about it.
Mm. Mhm.
So 90% will just happen automatically. Ulale usilale bado 10% automatic.
Mhm.
Jua itaamka, jua itapanda, mwezi itang'aa.
Mm.
So that is 10%.
Mhm. Mhm.
But 90% ni utaamua leo kumekucha, but wacha niamke.
Mhm.
Leo wacha nifanye hivi.
Mhm.
So the bigger part is what you play in life.
Mhm.
Yeah. So in 5 years, 10 million subscribers, African star.
Mhm. Okay. And we as Nchapie TV management, we just wish you the best and all dreams you have said. We just look forward seeing you. Mtakuwa mnasema we said this one in Nchapie TV na it may happen.
Yeah.
We just hope that will happen, right?
I wish you the best guys, because I've seen you have also invested.
Yeah. Yeah.
Hapa ndo mali production imefika kwanza nasema, mbona kama watu pia mimi si peke yangu niko serious.
Yeah.
I even told your manager, I don't think the manager ama the owner of the whole thing, but I told him you guys have really invested.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Sijaona mtu mwingine tangu nitembea. I know they are there but sijaona so far.
Mm-hmm.
Hata ile nilitoka interview nilikuwa naambia, na watu wameinvest.
Mm-hmm. Okay.
Tukaanza kuwa, unajua si jealous but ile like hata si we keep up.
Yeah. Yeah.
Yeah.
There's that positive jealousy, yeah.
Yeah, yeah.
Just yeah. And now, like, you appear very bold, you too, you appear very bold, unapologetical, and judgmental, like, and realistic. Like, is there maybe a gay couple that you look forward to, or I'm trying to ask you, who is your role model?
No, they look at us. Labda si tuangalia kina Jaylin na Twin
Mm-hmm.
Nkado.
wa Kado. Hao ndio watu wanatu inspire.
Mm-hmm.
Na si kutu inspire ile like tunataka kuwa kama wao.
Yeah.
Mm-hmm.
Oh, wanafanya kumbe it is doable.
Mm-hmm.
Okay, aside, let us do us. You understand?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata sisi sidhani kama kuna watu wanasema wanataka kuwa kama sisi, wako like, oh, kama walifanya pia we can do it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sidhani kama mtu anaweza sema anatucopy.
Mm-hmm.
Because hatuwezi copy. Sisi tukitaka ku copy paste akina Jaylin, kesho wataangusha $10 million kwa meza wakifanya prank, alafu tunashindwa, hey, hizi vitu za kuprint ama ni kweli?
Yeah. Uh-huh. Okay.
Pressure imepanda. Una understand?
Mm. Mm.
So sidhani hata kama itakuwa people don't copy, just like, oh, they did it, we can do it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi napenda wale watu wako like, kama sasa nimesema Diamond, kumbe Africa tunaweza pata mtu akona 10 million subscribers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, so it's doable.
Mm-hmm.
So hata kama sasa ifika, nitaishi kufanya kazi na kuona it is doable.
Mm-hmm.
At least niko na kale ka vision fulani.
Mm-hmm. Uh-huh.
Huwezi compare mtoto wa ushago na mtoto ameishi Nairobi, to be honest.
Yeah. Yeah.
Watafanya vitu differently.
Mm-hmm.
Bidii ni the same but tunafanya vitu differently.
Mm-hmm.
Understand?
Yeah.
So watu wenye wanatuona Siambii watu wageuke wakuwe kama sisi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu hatuwezi recruit anyone into this.
Mm-hmm.
Kama uko hiyo in that side, just do your own thing, but kujua kuna watu wali make it.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Well, not make it, but they set the bar somewhere.
Okay.
Yeah.
Yeah. And now as we try to wrap up, like, what do you think people don't know about you that they need to know?
They don't know that we are more than lovers.
Okay. Jude?
They don't know. We show them what we want them to see.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Nice one. I love that.
Okay.
Yeah.
Okay. You show them what they want to see.
This guy has been growing so mature and intelligent for the past 1 year. Hata nimepatana na Manzi hapa na pia I'm like, kwani watu walienda wakaanza kuwa werevu ama?
Okay.
But I think the last born wa Manzi amempea akili fulani.
Okay. Okay.
To be honest, kwa sababu Manzi ni msee alikuwa kuja kwa nyumba aseme nataka video tatu, nipe idea na unishutie.
Mm-hmm.
But sasa unafikia anakuambia niko na hii video script ndio hii, tufanye hivi.
Niko na this idea, script ndio hii.
Hiyo kitu ilikuwa inanichokesha by the way, but singesema. Anakuja nipe idea tatu za video tatu na unishoot na unieditie na unipostie.
Na unishoot.
Leo nafika hapa ananiambia na niko na idea na niko na script.
Exactly. Uh-huh.
And I'm like, what?
Okay.
Ni wewe umeandika?
Uh-huh.
Nasema yeah. And I'm like, enyewe watu wana grow.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu hii ndio the second interview, I'm just proud of you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like amesema vitu zenye hata mimi sisikia
Thank you.
Okay.
aibu ati yeye huyu mtu ananiangusha, lakini juu kuna mahali alisema ina make sense.
Uh-huh.
Last interview tulifanya Kisii.
Okay.
Excellent.
Mm-hmm.
Hata hii excellent.
Mm-hmm.
I'm just amazed how he's growing every day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I'm loving that. And he gave me an opportunity to people to know who I am, who the hell I am.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
I'm glad about that.
Yeah. And that's amazing.
The fucking I am. Yeah.
That's amazing how you complement each other, and that shows love and everything. Like mkuwa na nyinyi, I'm sure people out there wenye wanataka kuwa kama nyinyi, they are just proud of wenye wanataka kuwa more than you,
Yeah. Haki wasikuwe kama sisi.
Sisi tunapigana.
they are just like ati mnapigana.
We are just paving the ways. Sisi tunatengeneza barabara, wengine watapita kwa urahisi. Sisi ndo tunapokea zile matusi.
Yeah. Okay.
Ati watu hawaamini kama inaweza kuwa, tuchukue matusi.
Yeah.
Sasa wengine wakikuja, kama kina Rayton walikuwa, kina Jude walikuwa, ni sawa, wacha tu wafanye.
Okay. Yeah. It will be easy for them. Yeah. It will be easy for them. Yeah.
Yeah. So wacha sisi tupokee matusi, wao watu wapavie njia, wafanye ikiwa ikae normal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. Now as we wrap up this show, tell these people something.
Hey, tumerap mara tatu, brother. Oh.
Give them your last message and then your handles mahali watakuja kupata, of which they know, but I'm sure we have maybe new faces mahali watakuja kukupata.
Yeah, of course.
Yeah.
Subscribe.
Mm-hmm.
I would love to tell them to subscribe to this channel.
Mm-hmm. Okay.
Nchapie TV.
Yeah. Nchapie TV.
Yeah.
Mm-hmm.
Kindly subscribe.
Hata Utheri Media, you are in partnership with Utheri.
Yeah.
Subscribe everywhere you see us. That's the best gift you can give us on
Okay. Yeah.
Yeah, and we love them so much.
behalf of them. Yeah.
Mm-hmm.
And thank you for your continued support.
Mm-hmm.
We love you. And you can always find me on TikTok, Facebook, Instagram, Twitter.
YouTube.
Start with YouTube.
Oh, YouTube.
YouTube.
Yes, now start.
Okay, let me start.
Uh-huh.
Guys, you can find me on YouTube at Jude Magambo.
Uh-huh. Yeah.
Make sure you subscribe.
Uh-huh.
On TikTok, please
Follow.
Follow
follow me on TikTok.
Uh-huh.
Follow me on Facebook, on Instagram at Jude Magambo ama Manzi wa
Uh-huh.
Wameru.
Meru.
It's your boy Rayton Sun. You can find me anywhere at Rayton Sun, but Facebook siko huko.
And yeah.
Mine, it's a page.
Okay.
Yeah, it's not account.
Yeah.
Mine is an act account.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You're going to be conned a lot of money for Christmas.
Yeah.
Yeah.
And I am Mr. Kabebi. So that has been me, your host, Mr. Kabebi. This has been Rainbow Final, the wrap up of the Sex and Kinks show. Until next time, remember to subscribe to this channel. Remember to leave a comment. Remember to turn on the notifications bell. Until next time, peace out. I love you guys. Bye.